Ni kwa sababu ya vifungo vya shetani. Yesu anaweza kukusaidia kijana. Yesu anaweza kukusaidia wewe Freemason ambaye unataka kutoka kwenye agano. Agano la Freemason limekutesa. Kila siku Freemason wanakuambia kutoa damu. Kila siku Freemason wanakupa mateso. Haulali kwenye kitanda. Mimi naomba nikwambie, chukua hatua ngumu. Bora ufilisike, lakini uwe na Yesu. Na ukitoka kwenye dunia hii utaenda mbinguni. Kuna watu wanaingia makanisani wachawi. Mtakuwa mnanielewa ndugu zangu, ni wa Makele. Kuna watu ni wachawi. Wachawi tuko nao makanisani. Wachawi Konkodi ni wachawi original, lakini kanisani wapo na ushirika wanakula, tena wanachagua mkate mkubwa mkubwa, wanakunywa damu ya Yesu nyingi, yakikamata kikombe hayaachii, yanasema Bwana hiki kikombe, yanakunywa tu gudui gudui gudui, lakini ni machawi, usiku yanawanga. Ninaomba nikutamkie kwamba wewe mchawi ulioko kanisani, Yesu anakupenda. Wewe mchawi ulioko kanisani, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda.
Ngoja nionekane.
Ninafahamu kuna wachawi ambao wametamani kuacha uchawi, lakini wanasema tutavunjaje agano hili? Kuna mtu anasema nikiacha uchawi nitakufa, maana kuloga ni agano, na hilo agano la kuloga watu walimwaga damu. Kuna mtu aliingizwa kwenye uchawi na bibi yake, kuna mtu aliingizwa kwenye uchawi na babu yake, kuna mtu aliingizwa kwenye uchawi na watu walioenda wa zamani. Hatamani kuloga, lakini mizimu inamlazimisha, mapepo yanamlazimisha. Kuna watu asiporoga anaugua, asiporoga anakosa amani, analazimika kuroga lakini hataki. Ninaomba nikutamkie, damu ya Yesu Kristo inaweza kukusaidia kuvunja hilo agano la kichawi. Damu ya Yesu Kristo inaweza kukutenga wewe ambaye unaingia kanisani ni mchawi. Wengine wana vyeo vikubwa makanisani kwao, lakini ni wachawi wa hatari. Hawapendi kuwa wachawi. Tatizo ni agano. Iko damu ya msalaba, iko damu ya Yesu yenye nguvu, iko damu ya Yesu yenye mamlaka inayoweza kukutenga na maagano.
Weka.
Mtu wa Mungu wa Makele, nimeliongea neno kwa muda mrefu. Mungu ananishuhudia moyoni. Yeyote ambaye atakuwa tayari leo, Mungu atamsaidia. Mungu atamsaidia. Waliponywa waliokuwa na haja, walisaidiwa waliokuwa na haja. Yesu ana tabia, ukimkubali anakusaidia. Nimeongea mifano tu michache hiyo, lakini vitu vingi, watu wengi wamefungwa kwa sababu ya maagano. Vifo, watu wanakufa. Kuna familia moja kule kwetu naifahamu, ninaifahamu kabisa, yani nakupa habari ya kweli. Ile familia ya kule kwetu wote wanakufa kwa ugonjwa wa sukari. Ile sukari, wote wakitimiza miaka 50 wanakufa, wameshakufa wengi wote, halafu wanakufa mara nyingi siku zinazofanana. Wa kwanza alikufa, wa pili alikufa, wa tatu, yani unakuta familia yote. Haiwezekani. Unajua waganga wa hospitali wanatuambia eti unaumwa sukari ya kurithi. Hebu sikiliza hilo neno, eti unaumwa, eti familia yenu ina sukari ya kurithi. Umeilisi kutoka wapi? Kwa nini ukubali kuwa na sukari ya kurithi? Iko damu ya Yesu inaweza ikakutoa. Unapomwamini Yesu unasema mimi nakataa, sitakufa kwa sukari ya kurithi. Yesu Kristo alikuja kuharibu hayo maagano ya kurithi. Yesu ndio kazi iliyomleta, na mimi niko hapa ninamtangaza Yesu anayevunja maagano ya kipepo. Ninamtangaza Yesu anayevunja roho ya ukahaba. Kuna dada mmoja nilisafiri naye kwenye gari wakati ninaenda Nyakanazi hapa juzi kati. Huyo dada alikuwa ametoka Makele, ni mtu wa Nyakanazi. Kama yupo anaweza kuwa ananisikia sauti hii, maana anajifahamu. Nilisafiri naye nikachukua na namba yake ya simu, nikamuuliza, dada, umetoka wapi? Akaniambia Akaniambia nimetoka Makele. Nikasema kazi yako ni ipi? Akaniambia mtumishi, we acha tu, we acha tu, we acha tu, we acha tu, we acha tu. Tulikuwa tumekaa siti moja. Baadaye nikamdadisi, akaniambia nafanya kazi ya kujiuza. Akasema ninatamani kuiacha, lakini nina watoto watatu, watakulaje? Waume zangu, mume wa kwanza alinioa akaniacha, mume wa pili alinioa akaniacha, sina kazi zaidi ya kujiuza. Ninaendelea kuambia watu wa Makele, wewe dada unayenisikia ambaye unajiuza, mimi niamini hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba mwili wake uwe wa kujiuza. Ninasema kwamba kila mwili ni kwa ajili ya Bwana. Haiwezekani kama kuna watu wanaishi bila kujiuza, kama kuna watu wanaishi kwa kufanya kazi halali, kwa nini wewe? Tatizo lako shetani amekufunga akili, tatizo lako shetani amekufunga, amekupiga nuksi. Huwezi ukaishi kwa kujiuza, haiwezekani. Hiyo ni laana, ni laana hapa duniani. Hakuna anayejiuza akapendwa na watu, hakuna anayejiuza akapata heshima. Ni laana duniani na jehanamu milele na milele. Habari njema ni kwamba bado mlango uko wazi, njoo kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe piga hatua. Mtumishi, nikiokoka nitaishije? Yesu Kristo aliyekuleta duniani anajua jinsi utakavyoishi. Mimi naomba nikwambie, maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani wewe unapoamua kuja kwa Yesu, unajikabidhi, Yesu atakusaidia. Kwenye Biblia kuna kahaba alikuwa anaitwa Rahabu. Alikubali akampokea Mungu wa Israeli, na baadaye aliacha ukahaba na Mungu alimsaidia. Haleluya. Ninataka nitoe mwaliko. Nimeongea vya kutosha. Huu mwaliko nataka niutoe. Umefungwa na ulevi. Umefungwa na ulevi.
Njoo ushike. Nimechoka.
Natoa mwaliko, Yesu anaweza kukusaidia. Unatamani kuacha kuvuta sigara, hospitali wamekwambia mapafu yameharibika, lakini sasa ile kiu bwana, kiu bwana, yani kiu ya sigara bwana. Hospitali wamekwambia mapafu yameharibika, lakini kiu sasa. Naomba nikwambie, Yesu anaweza kaiondoa kiu. Unatamani kuacha ukahaba, unatamani kuacha kujiuza. Wakati mwingine ulikuwa unatamani, lakini mwili unakushinikiza, una pepo la ukahaba. Dada mmoja akasema, ninatamani kwa siku kulala na wanaume 20, natamani mpaka kulala na baba yangu mzazi. Alikuwa amepigwa na pepo. Mimi naomba nikwambie, Yesu Kristo wa msalaba ndiye anayeweza kaharibu mambo mabaya yaliyopandwa ndani yako. Haleluya. Unahisi kuna agano limekufunga, agano baya linasababisha magonjwa ya kurithi. Inawezekana limeleta mkosi wa umasikini. Inawezekana kuna agano limeleta vifo vya kabla ya wakati.
We Sam, na mwili nirekodi.
Mizimu inasumbua wa familia, watoto wako hawaendi shule, wanaacha.
Mwili nirekodi.
Mapepo yanawavamia, yanawaambia eti wawe waganga wa kienyeji.
Na mwili nirekodi pale. Eh.
Shetani anatesa. Yaani kama mwanafunzi kakike, mapepo yanakaambia uwe mganga wa kienyeji. Naomba nikwambie, Yesu Kristo yuko mahali hapa, anaweza kukusaidia.
Umo kwenye nani?
Ninataka kila mtu nimwombee mahali aliposimama, mahali alipokaa. Naomba tu jambo moja tu. Mimi sijui ni agano gani lililokufunga. Mimi sijui unataka msaada gani. Mimi nimetaja mambo machache, lakini wewe unaweza kuwa unataka msaada wa mambo mengi. Habari njema ni kwamba Yesu anakujua hapo hapo ulipokaa, hapo hapo ulipokaa, hapo hapo ulipokaa, uliposimama, Yesu anajua haja yako. Hebu tamka haya maneno kimya kimya, yaani usiongee mimi nisikie. La kwanza uko mbali, wewe ongea moyoni, ongea tu hivi kwamba Yesu, naomba unisaidie kwa tatizo 1 2 3, ulitaje. Haya, ongea, nakupa nafasi, ongea, ongea, ongea. Mwambie tu kwamba Yesu, naomba hivi. Yesu yupo anasikia. Mwambie Yesu hivi, ongea. Ehe, yes, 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 ongea. Naam. Asante sana. Baada ya kuongea, hebu shika mkono wako wa kulia, weka kwenye kifua. Mkono wa kushoto weka upande wa kushoto kuonyesha ishara ya moyo ulipo. Shetani anafunga moyo. Weka kama utaweza, weka. Yes. Weka mkono wa kulia uweke kwenye eneo la moyo. Weka tu. Mimi nataka nikuombee ukiwa hapo hapo. Nguvu ya Mungu inafanya kazi, hakuna umbali. Nataka nikuombee. Nitaombea watu mita 200 kutoka hapa nilipo. Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, mita 200, viwanja viwili vya mpira vilivyounganishwa. Nguvu ya Mungu itakukuta hapo. Nje na hapo, Wewe utakuja, lakini kama uko ndani ya mita 200 kutokea hapa nilipoweka spika, mita 200 mashariki, mita 200 magharibi, mita 200 kaskazini na kusini, nguvu ya Mungu itakukuta. Haya, weka mkono huo kwenye moyo, weka mkono kwenye moyo. Yesu, ninataka nitamke haleluya. Ninaenda sasa kuomba. Weka, weka, angalia moyo wako kwa Bwana, angalia moyo wako kwa Bwana. Unaenda kujinasua. Amini, haleluya, amini, amini, amini. Ninaenda sasa kuomba, ninaenda kuomba, ninaenda kuomba, ninaenda kukuombea toba, halafu baadaye nitakuombea. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe unamjua huyo mtu aliyefuata maelekezo, mimi simjui. Nami Bwana ninamleta mbele zako, anaisikia sauti katika jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili yake. Ameingizwa kwenye vifungo kwa kujua na kwa kutokujua. Kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu ninamwombea rehema. Maandiko yako wazi kabisa, wakati Bwana ulipotaka kuteketeza Israeli wote, nakumbuka Musa aliomba toba kwa ajili ya Israeli, Bwana ukawaokoa Israeli kwa ajili ya Musa. Ninasimama kama mahali palipobomoka, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye nafsi ya mtu huyo, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye moyo wa mtu huyo. Ninaomba damu ya Yesu inayonena mema imnenee mema, damu ya Yesu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ninaomba imtakase nafsi, roho na mwili. Takasika wewe mtu kwa damu ya Yesu, takasika sasa, takasika sasa, takasika. Pokea rehema, pokea neema kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa roho ninakutenga na uovu, na kutenga na dhambi za ukoo kwa damu ya Yesu, na kutenga na maagano ya mizimu kwa damu ya Yesu, na kutenga na roho fatilizi kwa damu ya Yesu, na kutenga na kila ufalme wa giza kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sasa ninaenda kuamrisha pepo likuache lililokufunga. Sikiliza sasa, mtu wa Mungu, ninaenda kuamrisha pepo. Haya, wewe pepo, wewe pepo uliyekamata moyo wa huyo mtu, katika jina la Yesu, haya, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia pepo wa magonjwa ya kurithi, toka katika jina la Yesu. Pepo wa kansa, kuna mtu anaumwa kansa, kuna mtu anaumwa kansa, pokea uzima. Wewe unaumwa kansa kwenye mguu, katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ambaye kwa sababu ya maagano ya ukoo haupokei ujauzito, ninakutamkia pokea ujauzito katika jina la Yesu aliye hai. Shetani, wewe uliyeshika moyo, toka katika jina la Yesu. Huyo baba anatamani kuacha roho ya Freemasoni lakini ameshindwa. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninamtenga na roho ya Freemasoni kwa jina la Yesu. Pepo la Freemasoni toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amekataa, amekukataa, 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 amekukataa. Achia kichwa chake katika jina la Yesu. Wewe unayesumbuka na mgongo, pokea uzima, pokea uzima kwenye mgongo wako katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu anaumwa madonda ya tumbo, ninakutamkia wewe uliyefuata maelekezo, pokea uzima kwenye madonda ya tumbo hayo yakauke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Umetamani kuacha sigara lakini umeshindwa, pokea neema ya kuacha sigara katika jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya kuacha pombe, wewe uliyetamani kuacha pombe, katika jina la Yesu aliye hai. Ribo saka, katika jina la Yesu. Piga magoti, piga magoti katika jina la Yesu. Haleluya! Ninaangusha ufalme wa giza, ninaangusha ufalme wa giza, kila ufatilizi toka, nguvu za giza ulioshikilia huyu baba, haya toka, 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 ndio, ndio, haya toka, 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 nguvu za giza, haya achia moyo wake. Ninaona unatoka, ninaona unatoka, ninaona unatoka, horrible, naona unatoka, naona unatoka, naona unatoka, naona unatoka. Kijana we huru, kijana we huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwachie, amekubali mwenyewe kupiga magoti, mwachie nguvu za giza, mwachie. Haya, nakuamrisha, nakuamrisha hapo ulipo, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, toka nguvu za giza katika jina la Yesu. Pokea neema kwa damu ya Yesu aliye hai.
Haleluya.
Sauli,
Endelea, ninaendelea kukuombea, ninaendelea kukuombea.
njoo uchukue.
Kaa hapa, tulia hapa ndugu yangu, kuna maneno nitaongea nawe. Ninaendelea kukuombea, naendelea kukuombea.
Njoo uchukue.
Pokea msaada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe uliyefungwa na hilo agano la ukahaba, ninamwona dada mwenye pepo la ukahaba, ninamwona dada mwenye pepo la ukahaba. Ninaituma mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe pepo Maimuna, katika mamlaka ya jina la Yesu. Haya, mwachie, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mwachie, ndio, mwachie, mwachie pepo Maimuna, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu ninaharibu utawala wa shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaharibu mamlaka za giza katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako. Unamtaka Bwana, piga magoti mahali hapa. Pokea, pokea. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo kijana, njoo hapa. Mungu anakupenda. Haleluya. Piga magoti kwa hiari kama ishara ya kukubali katika jina la Yesu aliye hai. Mungu wa msalaba, si kwamba anapenda kuwa alivyo, ni vifungo, ni vifungo, ni vifungo. Na kunyunyizia damu ya Yesu kutakasa nafsi, roho na mwili. Ndiyo, na kunyunyizia damu ya Yesu kutakase nafsi, roho na mwili, na kunyunyizia damu ya Yesu kutakase nafsi, roho na mwili. Yesu ulikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu unatupenda wanadamu wote. Ninatamka neema kwa vijana hawa watatu katika mamlaka ya jina la Yesu. Haya, roho fatilizi, mamlaka za giza. Kijana amepiga magoti kama ishara ya kumkubali Yesu. Haya sasa, chomoka kwa jina la Yesu. Haya, nguvu za giza, chomoka, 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 ripo, chomoka katika jina la Yesu aliye hai. Haya, mamlaka za giza, chomoka, chomoka, toka. Roho ya sigara, roho ya kupenda pombe, roho ya washerati, toka. Vifungo vya shetani na vikata, na vikata kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unamtaka Yesu, njoo upige magoti katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu, wewe ni mwema. Sante Yesu kwa uaminifu. Ninawaleta vijana hao Bwana, walinde, watunze. Ninaomba neema yako Yesu iwafuatilie vijana hao watatu. Yesu wafuatilie, Yesu wafuatilie, Yesu fuatilia maisha yao katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, wewe ni mwema, matendo yako ni makuu ya ajabu. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana kwa sababu wewe Mungu unafanya mambo makubwa.
Sauli, ulishabonyeza hapo.
Wewe ni Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu aliye hai.
Ushabonyeza? Bado.
Yesu Kristo, asante kwa uponyaji.
Bonyeza uone. Nataka ianze kusoma tuanze kuondoka.
Huyu aliyekuwa anahangaika na kifua, kuna mtu kifua kimembana, kifua kinambana. Kamata kifua, kamata kifua, kifua huwa kinakubana. Una ugonjwa wa kubanwa na kifua, kamata. Kama unamtaka huyu Yesu akuponye kwa imani, kamata. Ndiyo, nimekuona. Haya, ninaiamrisha nguvu ya Bwana katika mamlaka ya jina la Yesu.
Adi!
Hicho kifua kinachombana, funguka kwa jina la Yesu.
Adi!
Wewe pepo la ukoo, roho fatilizi ya kuzimu, toka katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima, kifua kifunguke, uwe huru sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu anabanwa, kuna mtu shingo huwa anabanwa, anakosa pumzi hapa shingoni, hapa shingoni. Kama yupo, kamata, kamata hapo, kamata hapo. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa. Yuko Yesu Kristo anafanya uponyaji watu waliko huko huko, na Yesu anaamua afanye hivi ili kuwaonesha yeye Yesu yupo, yupo kwa wale wanaomtafuta. Ndio, shika shingo, shika shingo na kutamkia uzima. Pokea uzima kwenye shingo hiyo katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya! Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Haleluya. Ninasikia moyoni kuna mtu ambaye anatamani, kuna mambo hayaendi vizuri kwenye biashara yake. Kuna mtu ambaye mambo hayaendi vizuri kwenye biashara. Kuna mtu ambaye mambo hayaendi vizuri kwenye biashara. Kuna maruweruwe kwenye biashara yake. Kuna maruweruwe yasiyo ya kawaida, yasiyo ya kawaida, yasiyo ya kawaida. Kama upo, Ingia kwenye biashara yako au simama karibu na biashara yako ya. Lakini ninapoamrisha uwezo wa jina la Yesu, maana yake ni kwamba kama uliweka hirizi zinakufa. Nikiita jina la Yesu kwenye biashara yako, maana yake ni kwamba kama ulienda kudanganywa na mganga wa kienyeji ukachukua tuungaunga ukaweka, tunakufa. Kama unatuma madude madude kwenye, lazima tufe, lazima. Hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Wewe kama upo, kama upo, kama upo, nifuate kwa maneno haya. Ukitamka, maana yake ni kwamba utakuwa umemta.